Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Ijumaa, juma la sita, kipindi cha kawaida mwaka C wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka kitabu cha Mwanzo sura ya 11 aya ya kwanza hadi ya 9. Na somo la Injili linatoka katika Injili ilivyoandikwa na Marko sura ya 8 aya 34 hadi sura ya 9 aya ya kwanza. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Marko. Yesu aliwaita mkutano pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike na msalaba wake, anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, huyu ataisalimisha. Kwa kuwa itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Ama mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Maana kila mtu atakayenionea haya mimi na maneno yangu katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi, Mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika watakatifu. Akawaambia, amin nawaambia, pana watu katika hawa wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa hata watakapouona ufalme wa Mungu umekuja kwa nguvu. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Mpendwa msikilizaji, katika somo la Injili tuliyotoka kusikia hivi punde, tunaona Yesu akitualika mimi na wewe tumfuate ili atufungulie na kutufundisha namna ya kuandaa ufalme wetu huko mbinguni. Tunasikia Yesu akiwaambia mkutano pamoja na wanafunzi wake kwamba wamfuate yeye. Mpendwa msikilizaji, licha ya Yesu kutoa mwaliko kwa wanaotaka kumfuata au kwa wanaotamani kuambatana naye, pia anatoa masharti kwa yeyote yule mwenye kutaka kumfuata. Sharti la kwanza ambalo Yesu anatoa ni kwamba mwenye kutaka kumfuata ajikane nafsi yake mwenyewe. Mpendwa msikilizaji, Yesu anatambua hali zetu za maisha, historia zetu. Anajua tumeambatana na mambo lukuki ya ulimwengu ambayo yawezekana hayampendezi Mungu. Hivyo anatualika tuachane na yote hayo tupate kumfuata yeye. Sharti la pili analotoa Kristo kwa yeyote mwenye kumfuata ni kwamba mwenye kumfuata sharti ajitwike msalaba wake mwenyewe. Yesu anatambua kwamba tuna misalaba mingi katika maisha yetu. Misalaba tulionao sasa ni mitindo ya maisha yetu ya kila siku. Tuna familia, tuna watoto, tuna wagonjwa, tuna matatizo mbalimbali ya kidunia ambayo yawezekana kwa namna moja ama nyingine yakaturudisha nyuma kiimani, au tukajikuta ni watu wa lawama kwa wengine, hata kwa Mungu. Yesu anatualika leo mimi na wewe tumwendee, tumfuate na tuseme naye mara zote ili tupate nguvu za kubeba misalaba yetu. Sharti la tatu ambalo Yesu anatoa kwa yoyote anayetamani kumfuata ni kwamba mwenye kumfuata ategemee kupata hasara ya ulimwengu ila faida ya nafsi yake. Mpendwa msikilizaji, tujiulize ni mara ngapi tumekemewa ama tumetukanwa ama tumebezwa Ama tumesemwa vibaya kwa ajili ya kuhudhuria nyumba za ibada ya misa au ibada ya kuabudu? Mpendwa msikilizaji, nikutie moyo na kukutangazia kwamba hiyo ndiyo hasara ya ulimwengu wa nyama utakaopata, ila ndiyo faida ya nafsi yako kwa Mungu. Sharti la nne ambalo Yesu anatuambia katika mwaliko wake wa kumfuata ni kutomuonea aibu. Tujiulize, ni mara ngapi tunamuonea aibu Kristo katika maisha yetu? Hata kupiga ishara ya msalaba hadharani hatuwezi kwa sababu ya kuona aibu. Hata kushika rozari kusali tunaogopa. Hata kujiunga na vikundi vya kuabudu ama kwaya, hata kushika Biblia mbele za watu, hata kulitamka neno la faraja kwa wenye uhitaji wa faraja hatuwezi. Na haya yote ni tunaogopa ulimwengu, watatuonaje? Je, watasema najifanya najua kusali? Watasema najifanya namjua Mungu? Na mambo mengine mengi. Hivyo mpendwa msikilizaji, Yesu leo anatualika mimi na wewe tumfuate bila kukata tamaa na bila kumwonea aibu. Kama anavyosema, atakayemwonea aibu na yeye atamwonea aibu kwa Baba yake mbinguni. Sharti la tano ambalo Yesu anatupa mimi na wewe, mpendwa msikilizaji, ni kwamba tusiogope kutangaza neno lake takatifu. Tusiogope kutangaza habari njema kwa watu wote kwa namna mbalimbali alizotujalia Mungu. Tunazo karama mbalimbali ambazo huweza kutufanya kutangaza habari njema kwa watu. Tumuombe leo hii atuimarishe katika maisha yetu ili tuweze kuimarika katika kumfuata yeye. Ninakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyokuletea tafakari hii ni mimi Frateri John Melita wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina.